Penda kwa kimombo election law amendments, na nitaanza nawe LincolnNjogu.
Naam.
Hebu tuweke sawa, manake tunataka kufahamu ni lipi ambalo lipo kwenye mswada wenyewe tunapozungumzia swala zima la marekebisho kuhusu upigaji kura hapa nchini. What is in that law? Kuna nini kwenye mswada huu?
Na masuala ni mengi sana kwenye mswada huu uliopendekezwa ama uliowasilishwa naye kiongozi walio wengi pale bungeni Amos Kimunya, na ni masuala ambayo ni mengi sana na hatuwezi kuyazungumzia yote kwa ujumla katika kikao hiki cha JamboKenya, lakini kuna masuala ambayo yanazua utata kidogo kwa kueleweka visivyo na baadhi ya wale ambao ni wadau husika kuelekea uchaguzi wa Agosti 9. Kilicho muhimu hapa ni kwamba lazima tuangalie mswada huu kwa kuangalia yale ambayo yalisema kwenye uamuzi uliotolewa na mahakama ya upeo mwaka wa 2017 baada ya upinzani kuwasilisha kesi mahakamani kupinga matokeo ya kura za urais wakati ule. Na maamuzi yaliyotolewa na mahakama ya upeo ndiyo yameongoza tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kulainisha mambo kuelekea uchaguzi huu wa mwaka huu wa 2022, kujaribu kuona ni kwa njia gani makosa ambayo ilitajwa kuhusiana na utaratibu wa uchaguzi kwenye uchaguzi uliopita hayatajirudia tena kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Kila ambacho labda kimezua utata kidogo ni kwa nini mapendekezo haya ya kubadilisha sheria za uchaguzi yaletwa dakika za mwisho mwisho, yani miezi 6 kabla ya uchaguzi, kando na muda ambao mswada huu umeletwa pale bungeni. Baadhi ya masuala ambayo yamo pale ndani katika sheria hii ama katika mswada huu ni masuala ya kimsingi sana na yanahusiana na utaratibu wa uchaguzi na hasa uhesabu wa kura za urais. Ni kwa sababu katika uamuzi uliotolewa na mahakama ya upeo ulitaja kwamba kifungu cha 39 sehemu ya pili cha sheria za uchaguzi hapa nchini Kenya, Elections Act, na pia sehemu ya 3 zaenda kinyume na yaliyomo katika katiba ya nchi, kifungu cha 138 sehemu ya pili na pia kifungu cha 86. Tuzungumzia nini? Tuzungumzia kifungu cha 39 sehemu ya pili cha sheria ya uchaguzi ambacho kinahitaji kwamba kabla ya kutangaza matokeo ya urais katika uchaguzi uliofanywa, tume ya uchaguzi na mipaka inaweza kutangaza matokeo ya muda, yani provisional results of an election. Matokeo haya ya muda sasa ndio yanazua utata. Majaji katika mahakama ya upeo wakauliza, haya matokeo ya muda, yani provisional results, yana umuhimu gani? Yanasaidia nini? Kisha sehemu ya tatu inasema kwamba the commission shall announce the provisional and final results in the order in which the tallying of the results is completed. Yani majaji wale wakasema kwamba sehemu hii ya sheria ya uchaguzi yaenda kinyume na sehemu ya na kifungu cha 138 yanayotangazwa katika eneo bunge la Dagoretti Kusini kwa mfano ama Dagoretti Kaskazini. Matokeo ya mwisho yanayotangazwa na IEBC katika ngazi ya eneo bunge hayawezi kubadilishwa kwa vyovyote vile. Hayo yanafaa kuchukuliwa kama matokeo ya mwisho. Waelewa? Sasa ule ndio mkanganyiko ambao IEBC kupitia sheria hii ambayo imewasilishwa mahakamani inajaribu kutatua hivi kwamba tuangalie matokeo ambayo yatatangazwa na IEBC katika maeneo bunge na yawe ya mwisho, isiwe kwamba kuna provisional results na kisha baadaye kuna matokeo mengine ambayo yanatajwa kama matokeo ya mwisho, yani final results.
Naam.
Kisha sehemu ya 86 ama kifungu cha 86 cha katiba kinasema kwamba uchaguzi wowote IEBC lazima ihakikishe kwamba unaandaliwa katika njia ambayo ni rahisi sana kueleweka, njia ambayo ni sahihi, yani accurate, njia ambayo ukiwa na swali kuhusiana na matokeo ya kitu chochote kile inaweza kuwa verified kwa njia ya urahisi, verifiable, kisha accountable na pia transparent, yani uchaguzi ufanyike kwa njia ya uwazi. Ni baadhi tu ya masuala ambayo yanajaribu kutatuliwa, lakini yamechukuliwa visivyo na baadhi ya wanasiasa.
Kwa
Kuhusu mswada huu visivyo. Unajua pia mtu akifanya makosa tunakubali makosa yamefanyika.
Yamefanyika.
Kuna watu ambao hawakusoma mswada huu jinsi unavyofaa kusomwa, na kukawa na kule kucreate dhana kwamba tunarudi katika mfumo wa awali ule wa manual transmission of results. Ilhali sivyo, bado mfumo wa kuwasilisha matokeo ama kupeperusha matokeo moja kwa moja upo, electronic transmission of results upo. Na kama Lincoln alivyosema, mwaka 2017, mahakama, hata katika mahakama ya upeo katika ile kesi ya Maina Kiai, mahakama ilisema matokeo yanayotangazwa katika kituo cha kupigia kura, polling station, ni ya mwisho na hayawezi kubadilishwa ila tu kwa maamuzi ya mahakama. Yaani kwa kimombo alisema results announced at the polling station are final. Unaona? Na hayo ndio matokeo yanayotangazwa na anayesimamia uchaguzi huo. Na kuna Kile kidude kile tunatumia kuwatambulisha wapiga kura, na watapiga picha ya ile results form. Form hiyo itumwe kwenye, kama let's say uko polling station, fomu hiyo itumwe kwenye returning officer wa constituency, na copy ya hiyo form pia itumwe kwa National Tallying Center, itaingizwa kwenye portal such that hiyo portal walisema ni mfumo wa kielektroniki wa kidijitali, kila mtu anaweza kufika pale na kupata zile nakala. Pili, wale returning officers katika maeneo bunge 290 watatuma zile results katika maeneo yao, na vile vile wataleta fomu yenyewe, physical copy, wataileta kwa msimamizi mkuu wa uchaguzi wa urais ambaye ni mwenyekiti wa tume. The chairman of the IEBC Commission ndio returning officer wa presidential election. Sasa tofauti ambayo ipo ni kwamba kuna ile numeric data. Unaona, ni kama tuseme kwa mfano ni kama SMS, ile numeric data ambayo ilikuwa inatumwa na wale wasimamizi wa uchaguzi. Sasa hiyo ndio wanasema inayopendekezwa isitumike katika uchaguzi huu. Tofauti yake ni kwamba unaona kama kile I don't know, kama TV kubwa ambayo ilikuwa pale Bomas ilikuwa inakuwa fed na hiyo numeric data, ambayo ilikuwa pia provisional hadi zile form of legit zile form zenyewe ziletwe. Sasa IEBC wanasema watatafuta njia mbadala, they will find an administrative way ya kutangaza yale matokeo. Kwa mfano kama let's say kuna maeneo bunge 290 na maeneo, let's say eneo bunge la Dagoretti North ambapo tuko sasa, wamepata fomu yake. Sasa akina Lincoln hawana ch na sh. Sasa mtu akiwa kule Nyeri atasema, nikisema kushukiana anaweza kufikiria naongea kuhusu kuchukiana.
Chukiana. Kuhusu kuchukiana.
Sasa nasema tatizo kubwa si mswada, si yaliyomo kwenye mswada.
Naam.
Tatizo kubwa ni kushukiana, suspicion na kule kutoaminiana, mistrust. Hiyo tu ndo tatizo kubwa, kwa sababu tuko karibu sana na uchaguzi, tunahesabu siku 180 hivi. Kwa hivyo unapobadilisha chochote kuhusu mtaratibu wa uchaguzi, kuna wale wataona aha, sasa ni njama inapangwa ya wizi wa kura. That is the main issue.
Asante, nimkaribishe Chemutai.
Uongozi wa bunge, kuna wale ambao wanaona kuwa labda Kimunya anaegemea upande fulani, wale wa Kenya Kwanza watasema labda ni mpango wa Azimio, lakini mswada huo ulitoka kwenye IEBC, mapendekezo hayo yalitoka kwenye IEBC.
Okay.
Na kando na swala la hiyo transmission of results, pia kuna lile swala la mapendekezo kuwa kukuwe na njia mbadala wa kutambua wapiga kura. Kumbuka kuna wale ambao wanakuja labda details zao haziko kwenye ile biometric. Na kati ya mapendekezo yaliyo kwenye sheria hii ama mswada huu ni kuwa kuwe na manual identification kwa wale ambao labda yao hayapatikani.
Naam.
Lakini tunaona kuwa wanasiasa walisema kuwa wanajaribu kurejesha kuwa kuna wale wapiga kura ambao hawako kwenye sajili ya wapiga kura, na kuwa ilikuwa njia ya mkato ya kujaribu kuvuruga uchaguzi huo. Na ukiona kuwa swala hili la uchaguzi ni swala tunasema kwa kizungu emotive sana. Na umeona kuwa wanasiasa wa mirengo yote wameungana. Wote hawakuwa wamesoma, wote wameungana, wamesema tutaupinga. Lakini labda kuwapa tu changamoto ni kuwa sasa mswada huo umefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na sheria, na kuwa ni jukumu la sasa kila mbunge ambaye yuko pale kuhakikisha kuwa yale masuala ambayo yana utata ama masuala ambayo wangependa kupendekeza basi wafikishe mapendekezo hayo. Na labda hii leo tutaweza kupata tuseme taarifa zaidi kuhusu mswada huo, sababu kamati hiyo itafanya kikao na wanahabari saa 7 tuweze kujua yale masuala tata na ni lini wataanza ile tunasema public participation, kupata maoni ya Wakenya, maoni ya wabunge, kisha sasa tuweze kujadili. Lakini kama tulivyosema, siasa za Kenya na hasa tunapoelekea uchaguzi ni kuwa wengi hawaaminiani. Na hata mahakama ilikuwa imependekeza, hata ile ripoti ya Kriegler ambayo iliangazia yale vita ambayo tulikuwa nayo mwaka wa 2007 na 2008, walikuwa wamependekeza kuwa ikiwa kuna mabadiliko kwa sheria hasa wakati tunaelekea uchaguzi, basi mabadiliko hayo yafanywe Mwaka mmoja ama mapema kidogo, ili kuhakikisha kuwa yale masuala ambayo yanaweza leta vurugu ama utata yatatuliwe mapema. Lakini ukileta mabadiliko miezi michache kabla ya uchaguzi, na haswa wakati huu ambao kuna tofauti kati ya baadhi ya wanasiasa, basi unaanza kuleta ile mihemko na wananchi huko wale ambao hawaelewi wanaona kuwa kuna wale ambao
Hidden agenda. Kura kuja kupiga kura mpaka kutangazwa kwamba huyu ndo mshindi wa eneo fulani. Tafadhali hebu tupe huo utaratibu tujue. MelodySinzore, nimetoka, nimekwenda pale St George's. Haya, nimeshapiga kura yangu. What happens mpaka siku ya mwisho atangazwe rais ambaye nilimchagua?
Basi baada ya we kupiga kura, kwanza utakapofika pale utakuwa na kitambulisho na pia ile umepatiwa na IEBC cheti chako kuonyesha kuwa wewe umesajiliwa. Waangalie kwenye register kuwa jina lako lipo. Kisha wafanye ile identification kila kitu, kisha upatiwe zile tunahitaji zile karatasi za kupigia kura.
Karatasi za kupigia kura.
Naam.
Basi uende ukapige kura, uitie kwenye sanduku, kisha unaende zako nyumbani ukasubiri sasa matokeo. Sasa hapo ndio kibarua inaanza. Wakati itakapofika maybe tuseme saa 11, wakati mwingine unaona kuwa ile vituo vya kupiga kura hufunga baadaye sababu labda ilichelewa kuanza shughuli nzima. IEBC itafungua ile sanduku na ujue kuwa imewekwa zile security features ambayo kuhakikisha kuwa hakuna ambaye atafungua wakati upigaji kura unaendelea. IEBC itahesabu kura hizo na kuanzia pale kwa polling station. Hii sheria sasa inapendekeza kuwa wakati kura hizo zitahesabiwa zitanakiliwa kwenye ni form 34 Gachuri, ndio? Form 34A.
34A.
Hapo ndipo matokeo ya polling station yatanakiliwa. Cheti hicho sasa ndio inatakiwa kuwa yule returning officer wa eneo hilo aipige picha na itume kwenye constituency tallying center.
Tallying center.
Constituency tallying center ni ile sasa ya eneo bunge, na kutokea hapo basi akishapiga hiyo picha na atume kwenye constituency tallying center, picha hiyo pia inafaa kuwasilishwa kwenye National Tallying Center ambapo mwenyekiti wa tume hiyo atakuwa. Mapendekezo katika sheria hiyo ni kuhakikisha kuwa kitambo ule returning officer pale kwa polling station angehesabu kura, alafu kupitia simu ya rununu atume kuwa eneo hili basi tumeweza kupata 250. Lakini sasa lazima upige picha. Ungepata kuwa wakati form hiyo imepigwa picha inatumwa ka National Tallying Center, wakati mwingine unapata kuwa kulikuwa na utata, na hapo basi unaona tena wanasema turudie kuhesabu. Sasa wakati huu ni kuhakikisha kuwa yale ambayo yametangazwa kwenye polling center, polling station, basi ndio matokeo halisi. Hii ni kuhakikisha kuwa wale ambao wangetaka kufanya mbili tatu hapo katikati, labda kusema kuwa kura hazikuhesabiwa vizuri na labda wameweza kuongeza vyao, inatatuliwa.
Asante.
Rais William Ruto walikuwa wanasema angalia matokeo, watu wamesema nini kwenye debe.
It doesn't matter.
Wakasema kwanza angalia what did the people say at the ballot, walisema nini. Lakini nao Supreme Court na wale petitioners walikuwa wanasema tunaangalia hii, lakini kwanza tulifika aje hapa.
Tuangalie utaratibu.
Sasa IEBC wanajaribu kutatua baadhi ya matatizo hayo. Baadhi ya matatizo mengine ambayo yaliibuka wakati wa Supreme Court petition ni kwamba kuna maeneo fulani ambayo hayakuwa na 3G network. Unaona? Kwa hivyo IEBC officials, na unajua hizo polling stations ziko gazetted.
Yes.
Tunajua kituo cha kupigia kura ni kipi, ni wapi. Na vile vile kina zile coordinates, zile wale walisoma geography, kuna zile coordinates such that ukituma matokeo ya kupigia matokeo ya uchaguzi tunajua yametumwa kutoka wapi, such that kama hakuna network na let's say wewe uko pale St George's Primary School umeenda kutafuta network pale State House ama umeenda kutafuta network Kilimani, itapatiana coordinates tofauti na zile ambazo ziko gazetted na mahali ambapo umetumia matokeo yale.
Wapi?
That's why ulikuwa unaona wakati wa Supreme Court petition, wakati huo wale mawakili wa petitioners walikuwa wanaambia majaji, ingia page fulani, angalia hiyo form ilitumwa kutoka coordinates gani, compare na ile iko gazetted. So kukakuwa na matatizo. So IEBC wanajaribu kutatua baadhi ya matatizo hayo. Shida, once more, suspicion, mistrust. Pili, timing. I mean, tatu, timing. Sasa hapo kwa timing ndio Lincoln anaelewa zaidi.
Sasa hapo kwa timing ndio nataka Lincoln aingilie kati vizuri, lakini
Wa namna gani? Yaani unaeneza tu propaganda na taarifa za uongo kwa ajili ya kujaribu kujitafutia kura. Yaani kile ambacho akina Mudavadi na Murkomen wanajaribu kukifanya pale ni kutumia hii sheria kujaribu kuonyesha umma na wananchi kwamba Kuna njama ficho, kuna kitu ambacho cha ficho hapa, na haya ni masuala ambayo yatokana na kile ambacho Gachuri anakizungumzia, kutosoma kwanza mswada wenyewe, upate kuelewa mapendekezo yenyewe na kisha uyatafsiri vilivyo kwa mpiga kura. Kumbuka hawa wanasiasa wakati mwingine wana ufuasi sana. Kuna watu ambao wataamini kile ambacho Mudavadi amekizungumzia, kuna wale ambao wataamini kile ambacho Murkomen amekizungumzia, hata kama ni kitu ambacho si cha kweli. Miaka 20 iliyopita, Melody, papa hapa Radio Citizen 2002, kile ambacho tulikuwa tunakizungumzia zaidi ama walikuwa wakizungumzia siku nimejiunga wakati ule, walikuwa wanasema kwamba ukipiga kura kwenye ule uchaguzi wa kuondoa chama cha KANU, usiondoke kutoka kituo cha kupiga kura, usiondoke, kaa pale mpaka usiku kura zihesabiwe, kwa sababu wakati ule tulikuwa tunatumia masuala ambayo ni manual sana.
Naam. Yes sir. Mhm. Ah ah.
Wajua, uhesabu kura ulikuwa unafanywa manually, na miongoni mwa majukumu ambayo Radio Citizen ilikuwa nayo wakati ule ilikuwa ni kuambia wapiga kura ukae pale, kusikuwa na Land Rover ambazo zabeba vile vijisanduku vya kupiga kura nyakati za usiku, muhakikisha kwamba matokeo yale yametangazwa.
Mm.
Lakini sasa hivi kama alivyosema Goin, masuala yamepunguzwa kidogo, yamerahisishwa kutokana na teknolojia ambayo inatumika sasa hivi.
Jamani, eh. Mm.
Sasa hivi ni kuhesabu kura zenyewe, matokeo yale yanapeperushwa moja kwa moja kupitia njia za simu.
Mm.
Lakini uamuzi uliofanywa na mahakama ya rufaa, Melody, mahakama ya kumradhi ya upeo, ulifanywa mwaka wa 2017, yani miaka kama 5 iliyopita.
Yes. Mm. Mhm.
Iweje marekebisho haya ambayo IEBC inajaribu kuyapata sasa hivi yaja miaka 4 5 hivi baadaye? Utata huu ambao tunausikia sasa hivi, yale ambayo Mudavadi anazungumzia pale hayangejitokeza iwapo marekebisho haya yangefanywa mapema.
Mm.
Wakumbuka wakati kama kulikuwa na utulivu hapa nchini Kenya mwaka kama wa 2018 hivi, 2019 hivi, wakati kulikuwa na yani uchaguzi ulikuwa unaonekana uko mbali sana.
Yes. Mm. Mhm.
Marekebisho haya yangefanywa wakati ule, sheria kama hii ingefanywa marekebisho wakati kama ule, ndipo kuweza kuondoa hii dhana kwamba kuna kitu ambacho kimefichwa pale.
Mhm.
Yatukumbusha pia wakati ambapo tulikuwa na uchaguzi wa mwaka wa 2007, wakati Rais mstaafu Mwai Kibaki akitafuta nafasi yake ya pili mamlakani, makamishna watano wa ECK wakati ule waliteuliwa na kuingia mamlakani miezi 5 kabla ya uchaguzi.
Mhm.
Yaani uchaguzi unakaribia, hatujui makamishna watakusimamia uchaguzi. Wakati ule rais alikuwa na majukumu yake pale katika kuwateua makamishna.
Mhm. Mhm.
Aliwateua watano zaidi miezi 5 kabla ya uchaguzi. Unaona?
Mhm.
Ndio maana labda
Gaza.
Mm.
Sasa kwa hivyo itakuwa ni siri, sivyo? Ile public portal ambayo haya matokeo yatawekwa kutoka polling stations, anybody anaweza kuaccess including vyombo vya habari.
Mm. Yes.
Tutaingia pale, tutajumlisha.
Mm.
Mwenyekiti wetu wa IEBC hapa Royal Media anakuanga Michael Kinyi. Kwa hivyo yeye na kikosi chake wataingia kwenye ile portal, watatutangazia, watatoa yale matokeo, wataweza kuyapeperusha kwa urahisi zaidi.
Uh-huh.
Yeah? Kwa hivyo hakuna any possibility kwamba hatutaweza kupeperusha haya matangazo.
Mm.
Yatapeperushwa.
Uh-huh.
Results zitapatikana kwenye portal na kila mtu anaweza kutangaza.
Naam.
Tutakuwa na wawakilishi katika maeneo bunge 290, watatupatia yale matokeo, watapiga picha, watatutumia kwenye hiyo tallying center, na kila mtu anaweza kuwa na tallying center yake.
Mm. Mm.
Hata wewe ukitaka tallying center yako utaweza kuwa nayo. Muulize Goina, atakwambia ukweli.
Swali tu moja Lincoln, naomba ulijibu tu kwa sentensi moja ndio tutoke twende kwa mada tofauti ya siasa. Is the timing right?
sasa hivi itabidi sasa, kwa sababu utaratibu ushaanza na IEBC ishajitokeza na kusema kwamba ingependa masuala haya yabadilishwe kwenye sheria zetu.
Tuna muda wa kutosha? Uh-huh.
Itawezekana bunge kuweza kuharakisha mswada huu na upate kuzungumziwa na kujadiliwa kwa haraka zaidi, na miezi hii 6 iliyosalia inatosha, inatosha.
Aha. Okay.
Hatuwezi rudi nyuma. Wajua, kama utaratibu ushaanza pale katika bunge, tutakuwa tunarudi nyuma zaidi iwapo mswada wenyewe utatupiliwa mbali, waelewa?
Mm-mm.
Haitaleta, kwa sababu IEBC itasema kwamba tulijaribu kuelezea Wakenya kwamba kuna haja ya kubadilisha sheria hapa na pale, lakini mkapuuzilia mbali. Kwa hivyo bunge lenyewe kwa kuelewa muda uliosalia laweza kupitisha huu mswada kwa njia rahisi, kwa makubaliano pale bungeni, baada ya kila mmoja kuelewa madhumuni na nia halisi ya marekebisho yenyewe.
Mhm. Mm.
Yatosha, muda wenyewe watosha.
Naam.
Melody, na labda tu sasa changamoto ni kwetu kama wanahabari.
Mm.
Sababu unajua wanasiasa washaingia ule msimu wa siasa na umeona kuwa wengi wanawapotosha. Basi jukumu ni kwetu kuhakikisha kuwa mwananchi anaelewa yale ambayo yanaendelea, na kuwa bunge sasa ichukue jukumu lake la kuhakikisha yale mabadiliko ama mapendekezo ambayo wanayo waupitishe.
Mm.
Labda tu swali moja utakuja kuuliza baadaye. Saizi anayesimamia ile tunasema Communications Authority ni Ezra Chiloba ambaye alikuwa katika tume ya IEBC mwaka 2017 na Najua anaelewa changamoto ambayo tume hiyo ilikuwa nayo, hasa ile swala la network.
Mhm. Yes.
Kuna maeneo ambayo hayana network. Labda tutaona kuwa kuna mabadiliko sababu yuko pale ndani sasa, atahakikisha kuwa yale maeneo ambayo tulisema elfu kadhaa ambayo hayana network, 10,000 ambayo hayana network, basi yanashughulikiwa ili swala la uchaguzi lina.
Kama 10,000 hivi.